Mtazamaji wa Jay Media, tumekuwa tukikupa makala mbalimbali zinazohusu kilimo. Hii leo tumefanikiwa kukutana na mzalishaji wa viriba ambavyo vimekuwa vikitumika katika kuatika miche ya parachichi, lakini pia viriba ambavyo vimekuwa vikitengenezwa kwa ubora mkubwa kwa ajili ya kuatika miche ya mbao. Jay Media hii leo imekutana na kampuni ya Ikale Waste Plastic Recycling Material. Kampuni hii yenyewe inapatikana pale jijini Dar es Salaam, eneo la Ubungo External. Inajishughulisha zaidi na uzalishaji wa viriba saizi zote. Hii inazungumzia kwa wale ambao wanajihusisha zaidi na kuatika miche ya aina mbalimbali, kwa mfano miche ya parachichi, lakini pia miche ya miti ya mbao, lakini pia tunawatika ile miche ya maua, si ndivyo? Viriba vyote hawa jamaa wanavitengeneza. Lakini licha ya shughuli hizo pia za kuandaa viriba, lakini kampuni hii yenyewe inaishughulisha na kutengeneza Macintosh zinazotumika mahospitalini, lakini pia zile dustbin liners, hizo zote pia zinatumika mahospitalini. Nje ya hizo pia kampuni ya Ikale Waste Plastic Recycling Material bado pia ina wigo mpana, imejiongezea wigo mpana wa kutengeneza nguzo ambazo zinatumika kujengea greenhouse, unaelewa bwana. Lakini pia nylon sheet ambazo hizi zinatumika kwa ajili ya kujengea barabara pamoja na nyumba. Si hizo tu shughuli ambazo kampuni hii imekuwa ikifanya. Nitakufahamisha pia kwamba kampuni hii yenyewe inajihusisha zaidi na kuandaa nylons mbalimbali ambazo zinakuwa zinauzwa kwa matumizi mbalimbali. Pia nadhani utakuwa unafahamu. Lakini kwa mkoa wa Njombe tunaangazia zaidi kampuni hii katika uzalishaji wa viriba ambavyo vinatumika katika uatikaji wa miche ya parachichi, lakini pia uatikaji wa miche ya mbao, lakini pia maua na kadhalika. Lakini pia liko zao la strawberry. Tumeshuhudia wakazi mbalimbali mkoani Njombe hivi sasa tayari wamekwisha anza kujihusisha na zao adhimu kabisa la strawberry, na mara kadhaa tumekuletea makala zinazohusu zao hili la strawberry, utakuwa unafahamu. Lakini ukitaka kupata mche bora ni lazima pia utumie vile viriba bora. Tunaye hapa hii leo Bwana Simon Ngole, tutazungumza naye mambo mengi zaidi kuhusiana na hivi viriba ambavyo wanavitengeneza, ambavyo wao wanadhani kwamba viriba vyao ni bora zaidi, na vikikufikia ukienda kufanya shughuli zako za uatikaji wa miche basi unapata mche ambao ni bora zaidi. Nafahamu wengi tumekuwa tukiwatika matunda, viriba hivi vinapatikana pale katika kampuni ya Ikale, lakini pia tunawatika maua, lakini pia tunawatika miche ya mbao. Huku kwetu pia zao la mbao limekuwa ni zao kubwa ambalo linafanya vizuri. Miche yake pia tunawatika, lakini pia nje ya hizo zote ambazo nimetaja kwamba kampuni hii inajishughulisha nazo, bado pia kampuni hii imeendelea kujishughulisha na utengenezaji wa hizi Macintosh za kuzuia magugu shambani kwa wale ambao wanazalisha hilo zao la strawberry. Na vyote hivi vinapatikana kwa bei poa kabisa ukifika pale Ikale Waste Plastic Recycling Material. Kampuni inapatikana jijini Dar es Salaam, eneo la Ubungo External, lakini pia unaweza kupiga simu za mkononi nambari 0742 41 11 40, ama unaweza kupiga simu namba 0621 09 56 36, na moja kwa moja utapata msaada zaidi ikiwa utahitaji bidhaa hizi, hususan kwa wale ambao wanajihusisha na uzalishaji wa miche ya parachichi pamoja na uzalishaji wa miche ya mbao.
Kwa majina yanaitwa Simon Titus Ngole, natoka kampuni ya Ikale Waste and Recycling Material. Tunazalisha polythene tube, yani viriba. Tunazalisha sheet ambazo zinatumika hospitalini na kujengea manyumba na barabara. Tunazalisha dustbin liner ambazo zinatumika hospitalini, na pia tunazalisha nguzo za kutengenezea za kujengea greenhouse. Kwa upande wa viriba tunatengeneza kuanzia inchi 2 hadi inchi 10, na pia mtu akitaka inchi 17 au inchi 12 tunamtengenezea kwa oda. Akitaka viriba vilivyokatwa tunamtengenezea size zote, tunakata na tunadeliver mikoa yote Tanzania, yaani kuanzia Njombe wanakulima sana parachichi, Mafinga, Iringa, Arusha, Songea pia. Na kwa upande wa hospitalini tunafikisha hospitali zote ambazo wanatumia dustbin liner na makaratasi ambayo yanatumika kujifungulia Wanawake hospitalini. Na pia haya makaratasi yanatumika kuzuia magugu shambani. Tunatengeneza futi 3, tunatengeneza futi 6. Na watumiaji wa viriba hawajui sehemu sahihi ya kupata viriba bora kama kwenye kampuni yetu, kwa sababu kampuni nyingine wanatengeneza viriba ambavyo havina ubora. Unakuta kiriba hakifunguki au mtumiaji anakwenda kutumia ndani ya miezi miwili kimeshachoka. Kwa hiyo wote nawakaribisha kwenye kampuni yangu waweze kupata viriba bora. Muhimu ni mkubwa sana, kwa sababu ukiweka mche kwenye kiriba, mche unakuwa na afya, kwa sababu ule udongo unakuwa na mbolea, unakuwa umechanganywa na mbolea. Kwa hiyo mche unakuwa na ubora sahihi hadi unaenda shambani. Ambaye anakuwa anawatika tu bila kutumia kiriba, kunakuwa kuna madhara, kwa sababu ule mche ambao utautoa chini ya ardhi na kwenda kuupeleka shambani, unapopeleka shambani hauwezi kuwa na nguvu au utaenda kufa shambani moja kwa moja. Kwani bora atumie kwenye kiriba, anapopeleka shambani mche unakuwa na ubora ule ule. Ukitaka kupata mche bora, tumia viriba vinavyotoka kampuni yetu ya Ikale Waste and Recycling Material.